Mheshimiwa Hemed ameeleza hayo wakati akiwasalimia waumini wa Masjidi Muhammad iliyopo Kisauni, wilaya Magharibi B, mara baada ya kukamilika kwa ibada sala ya Ijumaa. Amesema huduma ya chanjo ni ya hiari kwa anayehitaji na inatolewa bila malipo kwa ajili ya kurahisisha wananchi wake waweze kupata huduma hiyo kwa lengo la kujikinga na maradhi ya mlipuko ya COVID-19.
Kuna chanjo zipo na serikalini tunazo, si lazima, ni hiari, na kiongozi wetu alishasema ukijisikia unataka kufanya ni aula, utafanya bure, si kwa pesa.
Ameeleza kuwa serikali kupitia Wizara ya Afya, Ustawi wa Jamii, Jinsia, Wazee na Watoto imeshatangaza vituo rasmi vya kutolea huduma hiyo na kuwataka wananchi kufuata taratibu zilizowekwa ili kuweza kupata chanjo hiyo. Amesema chanjo hiyo ni salama kwa wananchi, hivyo ameomba waumini na wananchi kwa ujumla kuachana na upotoshaji unaofanywa na watu wachache wasiokuwa na wataalamu wa masuala ya afya.
Ni maradhi mabaya sana, yanahitaji tahadhari kweli kweli. Ni waombe wale ambao wako tayari kuchanja kwa nafsi zao, basi serikali imetoa mwongozo vituo gani chanjo zitapatikana na chanjo ziko salama.
Akigusia swala la kupunguza vitendo viovu, Mheshimiwa Hemed amewataka waumini kushikamana na maamrisho ya dini na maelekezo ya vitabu vitukufu vya dini ili kuweza kupata radhi za Allah Subhanahu wa Ta'ala. Akitoa hotuba msikitini hapo, Sheikh Omar Mgeni amewataka waumini wa dini ya Kiislamu kushikamana na sheria za Allah ili kujijengea mustakabali mzuri wa maisha ya akhera. Sheikh Omar amesema kukithiri kwa maasi katika jamii ni moja kati ya dalili za kuonesha mwisho wa dunia na kuwanasihi waumini hao kufuata maamrisho ya Allah mtukufu.
Ukichukua habari ya udhalilishaji ambayo nasma'uhu yaumiyan, tunasikia kila siku tukifungua maredio, shay'un ajibu, ni jambo la maajabu. Hata alhayawanu kad la yafal, hata wanyama wanaweza wasifanye, wanafanya wanadamu.
Nikiripoti Abdurrahim Khamis, ofisi ya makamu wa pili rais wa Zanzibar.